Jina naitwa Sifaeli Pascal Msigala, mwenyekiti jumuiya ya wafanyabiashara halmashauri ya mji wa Makambako, mkoa wa Njombe na nyanda za juu kusini A, kwa maana ya Iringa, Njombe na Ruvuma. Umeeleza kwa habari ya tuzo ambayo nimekabidhiwa tarehe 23 na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwanza namshukuru Mungu kwa ajili ya nafasi hiyo ambayo kitaifa ilionekana sisi Njombe tuweze kupata tuzo ya mhamasishaji kulipa kodi bila shuruti. Watu wamelipa kwa uhuru na kwa furaha kufurahia nchi yao. Kwa hiyo tunashukuru kupewa tuzo hiyo na tumeipokea kwa moyo wa furaha. Msingi, unapofanya kazi mara zote huwezi kuwa na tathmini ya kujipima mwenyewe. So nilipoambiwa tumefanya vizuri kwa taifa letu la Tanzania, basi tulipokea kwa moyo wa furaha, na mimi mwenyewe nilipokea kwa moyo wa furaha, na kwa namna ya pekee niliona tuzo zingine wametoa viongozi wengine, makamishna, mawaziri walitoa, na Mheshimiwa Spika wa Bunge alitoa tuzo zingine, lakini nilipofika kwenye tuzo hii ambayo Mheshimiwa Rais alipenda aweze kutoa yeye mwenyewe, mimi nilifurahi zaidi na niliona maana zaidi, kwa sababu alitamka kwenye hotuba yake kwamba kazi tuliyoifanya ni kazi ya kumsaidia yeye kujenga taifa lake kipenzi la Tanzania. Kwa hiyo na akasema hata mwakani sasa anatamani hizo tuzo moja kwa moja ataziandaa mwenyewe, wala sio TRA tena, wala sio Wizara ya Fedha tena, bali ni Ikulu ndio wataziandaa tuzo hizo. Kwa hiyo tukaongeze juhudi ya kufanya kazi vizuri, kuchapa kazi, ili kusudi yeye aweze kuwa anatoa shukrani za pekee kwa ajili ya kazi hizo. Hii sio ya Sifaeli, ifahamike vizuri. Tuzo hii ni ya jumuiya ya wafanyabiashara wote wa mkoa wa Njombe, Makambako, halmashauri ya mji pamoja na nyanda za juu kusini. Tumefanya vizuri chini ya uongozi wangu, na wao ndio walinisimamisha mimi nisimame mbele. Mimi sikujisimamisha, bali wao walitaka nisimame mbele na tumeshirikiana sote kufanya kazi vizuri. Kwa hiyo nawapongeza sana wote, na sote tuipokee kwa moyo wa shukrani tuzo hii, kwa sababu hiyo iwe ni somo anzilishi sasa la kufanya vizuri zaidi, tushikamane zaidi popote kwenye migogoro, kwenye shida, katika changamoto yoyote ile tuambiane. Na afadhali tumepokea tuzo nzuri ya kutatua pia changamoto kwa furaha wote tunaenda vizuri. Na nashukuru kwa sababu kimsingi katika ofisi yetu hatujapokea malalamiko ambayo yalitushinda kwenda vizuri na mfanyabiashara akaridhika. Hatujapokea hicho. Tumepokea wote kwenda vizuri. Msingi mpaka sasa tushukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya daktari mwanamama shupavu, mama yetu. Yaani tunapenda kumuita mama yetu kwa nini? Tabia za umama anazo, anatulea vizuri. Kwa sababu hiyo migogoro na changamoto yote inapotokea amekuwa imara kupitia wasaidizi wake na yeye mwenyewe kuifanya iishe. Ndio maana hata sasa tunampongeza zaidi, ameunda tume, tume ya mapitio ya sheria za kodi Tanzania. Tume hii itakapofika huku kwetu Njombe, tunaamini wafanyabiashara tutaeleza na yatafanyiwa kazi sana mambo hayo ya wafanyabiashara kupitia sheria za kodi Tanzania.
You are watching Digital News Tanzania.